Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, ndugu yenu hapa Al-Ustadh Yasin, tunaendelea katika masomo mazuri kabisa ya kuelimishana, kufundishana na hali kadhalika tunapeana faida hizi, faida ambazo nina madhumuni zipate kuwasaidia watu insha Allah. Na hapo nyuma nimeelezea sana ubani nyingi, nikaelezea sana tofauti ya ubani na udi, nikaelezea sana kazi tofauti tofauti za ubani, lakini hii leo nakuja kuelezeni tena matumizi ya ubani, kwa maana watu wengi hawajui hizi ubani zinatumika vipi. Ubani bwana, zina matumizi mengi sana. Kama ulikuwa hujui, basi kautambua hizi ni miongoni mwa faida chache za ubani. Ubani kama ulikuwa hujui, huwa watu wengi wanatumia ubani katika hali ya kuvuta viumbe vya kheri. Sawa, eh? Kwa watu waganga ganga wanafahamu hicho kitu, kwa maana kwamba anaita majini yake ambayo yeye anawaamini, anaita masharifu wake ambao anawaamini, ndio viumbe vyake vya kheri hivyo anakuwa anaviita. Sawa, eh? Lakini isitoshe ubani kama ubani, kuna baadhi ya watu hutumia sana kufukuza majini wachafu. Anapotumia ubani akachanganya na dawa zingine, basi kama sehemu kuna mdudu anakimbia yule mdudu. Sawa, eh? Kwa hiyo kuna wengine ambao pia wanatumia ubani kama ubani katika mtindo wa kuita majini. Sawa. Lakini kuna wengine hutumia kurehemu, wengine hutumia kufungisha ndoa, wengine hutumia ubani katika hali ya kuondosha maumivu ya kichwa, lakini wengine hutumia ubani katika hali tu ya kuondosha ile hali ya kuweseka katika mwili, hasa kwa mtoto au mtu mzima. Lakini mwingine hutumia ubani katika hali ambayo kwa kuondoa ile hali ya mafua au baridi mwilini pindi ukichomwa na kujifusha, huu ubani. Lakini kwa mtu ambaye meno yake yanamuuma sana, ukiutafuna huu ubani kama pipi, itakusaidia sana kuondosha hiyo hali ya meno kuuma. Kama mtu ambaye anajihisi fizi zake zinauma sana, akitumia ubani kutafuna, basi ile hali itamwondoshea ile hali ya meno yake kuuma au fizi zake kuuma. Lakini pia ubani kama ubani, wakati mwingine hutumika kuponesha kidonda chenye kuvuja damu, lakini pia hutumika kufuta kovu huu ubani. Kwa hiyo ubani pia unatumika kwenye kazi nyingi sana, na miongoni mwa kazi za ubani hutumika kutibu maradhi tofauti tofauti. Kuna maradhi mengi sana ambayo yanatibika kwa ubani biidhnillahi taala, lakini kuna maradhi mengine huwa yanatibika kwa ubani fulani, ubani fulani, ubani fulani. Maradhi mengine huwa yanatibika kwa kuombea dua kupitia ubani fulani. Kwa hizi ubani zina kazi nyingi sana, zina faida nyingi sana, lakini kuna wengine hutumia kupona maradhi yako kupitia mafuta ya ubani. Kwa hiyo kuna ubani magome, kuna ubani mafuta. Lakini isitoshe, somo lijalo tutakuja kuelezea faida za ile miti ambayo ndanimo inatoka ubani. Sawa, eh? Ndanimo inatokwa utomvu wenye kuzalisha ubani au magome yenye kuzalisha ubani au mizizi yenye kuzalisha ubani. Tutakuja kuelezea hii miti tunatumia vipi kitiba katika hali ya kujitibia, katika hali ya kujiweka sawa kimwili na kiakili. Ni kuombe tu kama hujasubscribe usahau kusubscribe, kisha na kuomba nisaidie kushare video zetu hizi zipate kuwafikia watu wengi zaidi, ili insha Allah sadaka hii ziwafikie watu wengi. Ni kuombe tu kama atumia ubani katika hali ya kuita majini, basi hiyo ni juu yako, lakini usitumie ubani kuita majini. Majini wapo sehemu mbili, wanakufurahisha, lakini kuna siku watakudhuru, watakuja watakuumiza pasi na kutarajia. Kinyume na hivyo, basi mfunge mkataba wa kumkufuru Mwenyezi Mungu. Sasa ukiingia kwenye kufuru utamuuzi Mwenyezi Mungu, na mwisho wa siku ukifa aliyekuwa muuzi Mwenyezi Mungu, matokeo yako yatakuwa finari jahannam, utaingia motoni. Mungu atunusuru, Mungu atuhifadhi, tujitahidi sana tuishi katika hali ambayo ilikuwa nzuri ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwache sana maasi. Nikuombe usisahau kusubscribe. Ahsant.